Benki ya Watu wa Zanzibar kwa kifupi PBZ ni moja kati ya benki kongwe nchini Tanzania inayomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Benki ya PBZ ndiyo benki pekee nchini Tanzania ambayo makao yake makuu yapo kisiwani Zanzibar, hivyo kuifanya kuwa na wateja wengi kutoka Zanzibar. Baada ya PBZ kutangaza huduma zake za kuwapeleka watu hija, kumekuwa na maswali tofauti tofauti kutokana na sheria za kidini. Hivyo KTV imeonana na PBZ ili kupata majibu ya maswali hayo.
Kwanza, suala la hija linafahamika kwamba ni suala la lazima, yani ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, lakini kwa yule ambaye ana uwezo, kwa mwenye uwezo ndio ambaye anakuwa anatakiwa kwenda hija. Sasa sisi benki ya Kiislamu ya PBZ tumewagundua kwamba kuna watu wengi ambao wana uwezo wa kwenda hija, lakini kwa bahati hawana fedha taslim za kuwawezesha kuwapeleka. Na hapa lazima tutofautishe baina ya uwezo na fedha taslim. Mtu ambaye ana nyumba 2, 3, 4, 5, ana daladala ziko barabarani zinafanya kazi, yule hatuwezi kusema kwamba hana uwezo. Ni mtu ambaye ana uwezo, lakini kuna uwezekano ikawa fedha yake sio ya kutosha ya kumpeleka yeye kwenda hija, kwa sababu fedha ile inalipwa kwa mara moja. Unaona? Lakini vile vile kuna wafanyakazi wa serikali kama mimi mwenyewe na wenzangu wengine, tunafanya kazi, tunakatwa pension. Pengine nina zaidi ya milioni 50 katika pension zangu kule ZSSF au kwenye mifuko mingine. Sasa ile ni ya kwangu na nikifa warathi wangu ndio wataweza kuichukua. Swala ni ile kwamba sheria ya nchi imeweka kwamba siwezi kuichukua fedha ile pale kwa muda huu mpaka nitakapo kamilisha ima miaka 60 au pengine labda nitakavyokufa watu wengine waweze kuichukua. Sasa kiuhalisia ni kwamba fedha ni ya kwangu lakini siwezi kuitumia. Sasa sisi benki ya Kiislamu ya PBZ tumekuja na mfumo wa huduma ambao utawawezesha watu kwenda hija hali ya kuwa fedha taslimu ya pamoja hawana, lakini wana uwezo wa kuilipa baadaye, ima kwa pamoja au kidogo kidogo. Kwa wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa taasisi nyingine zote, kumsubiri mtu mpaka afikie miaka 60 ndio aende hija, na hali yetu ya maisha ni swala ambalo ni zito sana, kwa sababu anafikia wakati ule hana uwezo tena, hana nguvu tena, ndio anataka kwenda hija, kwa sababu ndio alipostaafu akapata malipo yake. Sasa hili sisi tumeona kwamba ni swala ambalo tunaweza tukawasaidia wananchi wakaweza kwenda hija. Na ukweli ni kwamba tumeanza huduma hii kutoka mwaka jana, japo tulianzisha kwa kuchelewa kidogo, kwa hiyo watu tuliopata kwa mwaka jana walikuwa ni kidogo, lakini kwa mwaka huu wa 2019 ni kwamba tayari tumeshapata maombi ya kutosha na ni kwamba watu wako tayari kuitumia huduma hii. Na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawapatia watu huduma wanazostahiki katika masuala haya ya hija. Nadhani nirudi tena kwenye uwezo, na nafikiri hapa ndipo ambapo pana msisitizo. Tunaposema kwamba tunampeleka mtu hija kwa malipo ya baadaye, kwanza hatumkopeshi, sio kwamba tunamkopesha, sawa, eh? Lakini tunamuuzia ile huduma kwa malipo ya baadaye. Si unaweza ukanunua kitu leo ukalipa kesho au ukalipa kesho kutwa. Kununua kitu na kukopa ni vitu viwili tofauti. Ukikopa pesa utarejesha pesa. Ukikopa mchele utarejesha mchele. Ukikopa sukari utarudisha sukari. Huo ni mkopo. Lakini ukichukua mchele kwangu mimi ukaleta pesa, hiyo sio mkopo. Hiyo ni biashara, nimekuuzia, isipokuwa tu malipo yametofautiana. Yaani hayakuja pale pale. Suala la uwezo kama nilivyosema, nitoe msisitizo ni kwamba mtu ana, yani yule mtu ambaye ana uwezo, ana vyanzo vya mapato vya kutosha, lakini hana fedha taslimu ya pamoja, yule ndiye ambaye sisi tunazungumzia kumwezesha. Tunamuwezesha mtu ambaye tayari yeye mwenyewe ana uwezo wake. Kwa hiyo isije ikafahamika kwamba tunawakopesha watu waende hija, lakini tunawawezesha watu wenye uwezo ambao tayari hija imeshawajibikia kutokana na uwezo wao waliokuwa nao, ndio tunawawezesha kwenda hija. Na hii ni kufuata misingi ile ile ya sheria kama aya ilivyokuja, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwamba ni wajibu kwa watu kwenda hija, lakini kwa yule ambaye tayari Mwenyezi Mungu amempa uwezo.
Naam, hii fursa ya kuwapeleka watu haji kwa PBZ Islamic Bank tumeona ni fursa moja adhim sana. Sasa tunataka tujue fursa hii au fikra yake hii imekujaje mpaka kuweza kuifikiria pamoja na kutoa Wazo hili au fikra hii? Na jengine, hii PBZ Islamic Bank kusafirisha watu kwenda hija ni kutoka wapi yani, au ni zao tu limekuja wao wenyewe? Labda nachukulia kwamba labda mmeiga sehemu mkaona na nyewe muichukue fikra hii, au ni nyewe wenyewe tu mmeamua kuweza kufanya fikra hii ya kuwasafirisha mahujaji?
Kwa kifupi, fikra ilikuja baada ya kuona kwamba kwanza Tanzania tumepewa fursa ya kupeleka watu wengi sana hija, lakini katika fursa hizo hazijawahi kutimia hata siku moja. Miaka yote watu wanakwenda labda hata wakati mwingine hata robo ya ile fursa tuliopewa inakuwa haifikiwi, wakati ambapo kwa nchi za wenzetu watu mamilioni kwa mamilioni wanataka kwenda hija kila mwaka. Yani mtu inakuwa tayari uwezo ameshakuwa nao, fedha anazo taslim, lakini kwa sababu nafasi zimejaa hapati nafasi ya kwenda hija mpaka baada ya miaka 4, 5, 6 mbele ndio anapata nafasi ya kwenda hija. Sisi ukiamua leo kwa unataka kwenda hija unaweza ukaenda leo leo, provided kwamba ni kipindi cha hija. Sasa baada ya kuona hili kwamba nafasi tumepewa lakini tunashindwa kuitumia, tukagundua kwamba, tukajaribu kuangalia ni kwa sababu gani tunashindwa kuitumia fursa. Na mambo ambayo tulikuja kuyagundua, moja ni hili kwamba watu wanashindwa kutafsiri maana ya neno uwezo. Wanafikiria kwamba uwezo ni kuwa na fedha taslim, huu ndio uwezo. Unaona? Kwa sisi tukajaribu kuja na fikra mbadala ambayo itaweza kwanza kutoa ile, yani ile maana ya uwezo, kuifahamisha kwa watu kwamba maana ya uwezo sio fedha taslim, lakini ni uwezo wa kuwa na mali au asset za kutosha za kukuwezesha wewe kwenda hija.
Sasa mshampa mtu pesa za kwenda hija, akirudi ulipaji upo vipi? Analipa nusu nusu ama anakusanya tena, anatafuta akusanye zote alizozikopa ambazo mmempa nyie ndo azirejeshe?
Watu ambao tunawapa huduma wamegawika sehemu mbili. Kuna watu ambao ni wafanya biashara, wanafanya biashara, mapato wanapata, lakini pengine hayana garanti kwamba labda mwezi huu atapata kiasi gani, mwezi ule atapata kiasi gani, mwezi mwingine atapata kiasi gani. Unaona? Kwa hiyo watu kama hawa ambao ni wafanya biashara wanaweza wakalipa ima kwa malipo ya kila mwezi au wanaweza wakalipa jumla kwa wakati unaofuata. Tunasema lump sum. Anaweza akalipa kwa pamoja au anaweza akalipa kidogo kidogo. Kwa watu ambao ni wafanyakazi, mara nyingi sana tunategemea kwamba vile vile tunaweza tukagawa sehemu mbili. Kuna wale ambao bado wanaendelea kuwepo kazini. Sawa? Mtu labda hajafikia umri wa kustaafu, ana miaka 4, 5, 6, 10 katika kazi. Mtu kama huyu anaweza kuchagua ima kulipa kwa pamoja kama atakuwa nazo, lakini vile vile anaweza akasema katika mshahara wangu kila mwezi mnaweza mkakata kidogo kidogo mpaka malipo yenu yote yawe yamekamilika. Lakini kuna mtu ambaye labda pengine mwezi ujao, miezi miwili mitatu inayofuata anastaafu. Unaona? Lakini hajalipwa yale mafao yake yote kwa pamoja. Anaweza kuja sisi tukamwezesha kwenda hija, mafao yake yakitoka sisi tukachukua fedha yetu ya hija na kilichobaki akachukua yeye mwenyewe.
Naam, tukiwa tunaendelea mtazamaji wetu mpendwa, kwa fursa hii ya PBZ Islamic Bank ambao wametoa fursa hii kwa kuwagharamia mahujaji kwenda kutekeleza ibada ya hija katika nchi ya Saudi Arabia kule Makkah Mukarrama, na baadaye hizi gharama zitakuwa ni zenye kurejeshwa kwa kidogo kidogo kwa muda wa miaka miwili au miaka mitatu, lakini tunakwenda hatua baada ya hatua, na sasa tunaye hapa miongoni mwa ambao tutakaoweza kuzungumza nao kuhusiana na kadhia nzima juu ya fursa hii. Lakini kwanza kabisa tuweze kutambulishana na kuweza kujuana kuhusiana na fursa. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam bwana, unaitwa nani na nafasi yako au cheo chako?
Mimi naitwa Ali Sharif Maalim. Kwa hapa benki ni najulikana kwamba ni sharia compliance, yani ni mwangalizi wa masuala yote ya kisharia.
Asante sana. Lakini kwanza kabisa tungependa kujua, kwa sababu hii ni fursa ya ibada ya hija, ni tunataka umwambie mtazamaji nani ambaye inayemwajibikia ibada hii ya hija. Karibu.
Asante. Bila shaka hili swala ni mashuhuri na hata watu wa kawaida ambao hawakusoma, unapokwenda kuwaambia kuhusu masuala ya haji, mtu anakuambia kwamba bado sijakuwa na uwezo au bado sijaitwa. Wengine hutumia lugha kwamba sijaitwa bado, kwamba wanajua kwamba hija ni kwa mwenye uwezo.
Na hii ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwamba kwa ajili ya Allah wanalazimika watu kutekeleza ibada hii ya kuikusudia al-Kaaba kwa ajili ya ibada. Lakini akamalizia Allah, man istataa ilayhi sabila, kwa wale watakaoweza kupata uwezo wa kuwafikishia au kutekeleza ibada hii ya hija. Uwezo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza tu kwamba man istataa, lakini vipi tutajuaje uwezo? Hapana shaka Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye kazi yake miongoni mwa kazi zake ni kuifafanua Qur'ani, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa anzalna ilayka alkitaba litubayyina linnasi ma nuzila ilayhi, kwamba tumekuteremshia hii Qur'ani ili kwamba wewe uwabainishie watu kile kilichoteremshwa kwao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kitu, ametufafanulia, ametubainishia kila kitu. Kwa hiyo akabainisha uwezo hapa pale masahaba walipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu istitaa, ni ipi istitaa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia azadu warahila, kwamba ni zadi, yani matumizi, masurufu yote yanayohitajika, matumizi ya safarini, kwa sababu kama mwanadamu anahitajia kula, kukaa na mengineyo. Lakini pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam warahila, yani kipandio. Kwa sasa bila shaka tunatumia usafiri, kwa sisi huku tunatumia ndege, lakini wako wanaokwenda kwa mabasi, wako wanaokwenda kwa meli. Almuhimu kwamba rahila ni usafiri wa kuweza kumfikisha katika eneo linalofanywa ibada hii ya hija. Hadithi ya Abu Huraira alipokuwa yuko kule Khaibar, akaja na tende kutoka Khaibar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tende ambazo zilikuwa nzuri sana. Mtume alipoziona zile tende akamwambia Abu Huraira, akullu tamri Khaibari hakadha, tende zote za Khaibar ziko kama hizi? Abu Huraira akamwambia, la ya Rasulullah, sio hivyo ya Rasulullah, inna lanakhudhu sa'un min hadhihi bisa'aini wasa'aini bithalathi, ni kwamba sisi tunachukua pishi moja ya hizi tende nzuri tunatoa pishi mbili, wasa'aini bithalatha, wakati mwingine tunatoa pishi mbili, tunachukua pishi mbili tunatoa pishi tatu. Mtume alimkataza Abu Huraira akamwambia, la tafal, msifanye hivyo. Akamwambia bi'i aljamaa bidarahim, uzeni hizi tende radii, tende ambazo sio nzuri hizi, mupate dirham, mkapate kesh. Thumma btaa bidarahim aljanib, baada ya hapo mtanunua kwa hizi kesh, mkisha kupata mtanunua tende nzuri. Kwa hivyo kama unataka tende nzuri, huna tende nzuri, msibadilishane kwa ziada. Ni sawa sawa hii na kwamba wewe una mchele wa Mbeya alafu mwenzako ana mapembe, cost yake bila shaka zinatofautiana. Kama mnataka kubadilishana, haifai kwamba wewe uliye na Mbeya umpe huyu kilo moja na yeye akupe kilo mbili. Hii ni riba. Kwa hivyo wewe kwa kuwa una mapembe unataka Mbeya, basi uza mapembe kwa upate cash. Uza kwa bei ambayo kwamba unaona ni munasibu, utapata cash. Ukisha kupata cash, sasa utanunua Mbeya. Kwa hivyo hii hadithi ndiyo source inayofanya benki za Kiislamu ziwe hazitoi fedha ila katika huduma inayoitwa qardhun hasan. Qardhun hasan, ili neno limechukuliwa katika Qur'ani kwamba man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Qardhun hasan ni ule mkopo ambao anakopesha mkopeshaji halafu anachukua kiwango kile kile, na benki hazifanyi hivyo kwa sababu haziwezi kufanya biashara ila kwa dharura. Endapo imetokezea dharura, basi inaweza kutoa vile vile mkopo huu wa qardhun hasan.
Kwa hivyo kikubwa zaidi ni hicho, na hatuna cha ziada isipokuwa tutakuwa ni wenye kukuletea moja baada ya nyingine juu ya harakati zao za PBZ Islamic Bank, hususan zaidi tukiwa tunaangazia swala la ibada ya hija. Fursa imetolewa kuweza kwenda hija kwa kuweza kutolewa gharama na PBZ Islamic Bank, na baadaye wewe kuweza kukatwa kidogo kidogo kwa makubaliano ambayo mtakayokuwa ni wenye kukubaliana. Lakini kwa zaidi fika basi katika ofisi zao PBZ na kupata maelezo zaidi juu ya suala hilo. Lakini tuitumie fursa, tusiache hii. Useme kwamba mpaka utakapokuwa mtu mzima labda au nikitimia miaka 55 au miaka kadhaa ndo nende nikatekeleze ibada ya hija. La, tumia fursa hii hata ukiwa kijana Kwamba utapokwenda kule ibada nyingine utakuwa ni mwenye kufanya mwenyewe, sio tena utakapofikia umri mpaka uwezi ukawa ni mwenye kukodi watu na kadha. Hiyo inakuwa sivyo kabisa. PBZ Islamic Bank wametoa fursa na fursa hiyo uweze kuitumia. Basi tutakuwa ni wenye kukuletea moja baada ya nyingine juu ya ufafanuzi wa mambo haya. Kwa niaba ya crew ya KTV TZ Online, mpiga picha wangu Bwana Mwarabu Mmadi, mimi ni Saleh El-Barawi, kijana wa Tamaman. Mpaka baadaye, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.